Ikiwa ni kwa kudura zake Mwenyezi Mungu, hatimaye tumeweza kuingia mwezi mwingine mpya, mwezi wa 9. Hakika utakuwa ni mwezi wa neema na wenye baraka kwa upande wako. Mimi ni Florence Renatus na hii ni Wolves Sports Media. Karibu kama ndo mara ya kwanza unaingia, basi nitumie nafasi kuweza kukujulisha tu ya kuwa hapa tunatoa stori zote za kimichezo, so kumbuka tu kusubscribe, lakini pia kulike video hii kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo ambazo tutaweza kuruka nazo hapa. Bana, moja ya posta ambayo inazagaa sana kwa sasa katika mitandao ya kijamii ni hii ambayo imeweza kupostiwa na mabingwa watetezi wa nchini Tanzania, Dar es Salaam Young Africans, ikionyesha wachezaji wao wa kigeni ambao wameweza kuitwa katika majukumu ya timu zao za taifa. Posta hii imewanyanyua baadhi ya wadau wengi wa soka hapa nchini Tanzania kupitia katika mitandao ya kijamii kujadili ubora wa kikosi cha Young Africans, na kufikia hapo wengi wao wamenyanyua mikono na kusema ya kuwa kwa sasa lazima tuwapongeze sana Young Africans kutokana na kwamba wana timu bora kiasi cha kuwa na uwezo wa kutoa wachezaji wengi sana kuitwa katika majukumu ya timu zao za taifa. Wachezaji hao ambao wameweza kupostiwa hii leo ni wale ambao ni wa kimataifa, namzungumzia Clatous Chota Chama, Prince Dube, Khalid Aucho, Stephane Aziz Ki, Kennedy Musonda, golikipa wao nambari 1 Djigui Diarra pamoja na Duke Abuya, ikiwa inakamilisha idadi ya wachezaji 7. 7 ni hao wa kimataifa, lakini pia wapo 7 ambao wameweza kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania na hivyo kukamilisha idadi ya wachezaji 14 ambao Young Africans wameweza kuwatoa katika kikosi chao walioitwa katika majukumu ya timu zao za taifa. Na hata ukiangalia katika timu ya taifa ya Tanzania, Young Africans ndio wameweza kutoa idadi kubwa ya wachezaji wengi. Lakini sio hivyo tu, kwa ujumla ligi kuu ya Tanzania bara, Young Africans ndio klabu ambayo imeweza kutoa wachezaji wengi sana kwenda katika majukumu ya timu zao za taifa, kuwashinda hadi wapinzani wao wakuu Simba Sports Club. Bana, huu ndio ubora ambao Young Africans wanaendelea kupongezwa nao huko katika mitandao ya kijamii. Kwa kilichobaki kwao ni consistency tu ya kuwa na uwezo wa kufanya vitu kama hivi. Hii ni Wolves Sports Media bwana, asante kwa wakati kwa story nyingine nyingi zaidi za kimichezo. Basi kumbuka tu kusubscribe. Kwa sasa nikutakia wakati mwema.